Elon Musk. Elon Musk ni mwanasayansi bilionea kwa sasa hivi ambaye ameshikilia rekodi ya kuwa tajiri wa kwanza duniani. Elon Musk huyu ni Mwafrika kwa sababu Elon Musk amezaliwa South Africa, ana uraia wa nchi tatu: South Africa, Canada na Marekani, ila uraia wa Marekani ni uraia wa kuomba. Elon Musk baada ya kutimiza miaka 18 aliomba aende nchini Canada kwa baba yake, na baada ya kukaa Canada hapo kwa miaka 3 akaomba vile vile apewe uraia wa Marekani, ambapo hapo ndipo alianzisha ndoto zake za mitandaoni. Elon Musk baada ya kutimiza ndoto zake za kufungua mtandao wake na kampuni ndogo ndogo zinazohusiana na teknolojia, kabla ya hapo alikuwa ni mtu ambaye aliajiriwa na kampuni kubwa ya Google. Google hii baada ya kumwajiri ndani ya miaka isiyopungua 3, baada ya hapo aliamua kuacha na kuanzisha kampuni yake ambayo alianzisha na kaka yake, ambayo kampuni hiyo ilikuwa inaitwa Zip2. Zip2 ile baada ya kukaa ndani ya miaka isiyopungua 4 waliuza kwa dola ya milioni 84 za Kimarekani, na baadaye wakaamua kuachana na kaka yake na kugawana ile hela, na akaamua yeye kwenda kuanzisha kampuni nyingine ambayo inaitwa SpaceX. SpaceX hii ni kampuni ambayo inajihusisha sana na urushaji wa roketi. SpaceX hii ni kampuni pekee ambayo inachukua watu huku duniani na kuwarusha katika sayari nyingine ya Mars na sayari nyingine ambazo watu ambao wanataka kuzitembelea sayari hiyo. Sayari hii imejibebea umaarufu kwa sababu inarusha roketi zake kwa bei nafuu zaidi, ambayo hata mtu wa kawaida anaweza akaenda katika kampuni hiyo akaomba safari moja hapo na kuweza kurushwa kwa bei nafuu. Hivyo hivyo Elon Musk amefungua kampuni mbalimbali. Kampuni mojawapo aliyefungua Elon Musk, amefungua kampuni ya Tesla. Kampuni ya Tesla ile inajihusisha sana na magari, ambayo kampuni hii ya Tesla imejihusisha zaidi kwa magari ya umeme. Yaani kampuni hii imejihusisha kutengeneza gari ambalo linatumia jua. Gari hili limetengenezwa tangia miaka ya 2004 mpaka 2015 ndio limekamilika. Gari hili linatumia umeme, linatumia jua, ambalo gari hili litatembea urefu wa kilomita 600 mpaka 800. Gari hili licha ya kulizindua vile vile ameamua kuliongezea uwezo wa kutembea zaidi ya kilomita 600. Yaani hapo bado anaendelea kuliboresha gari lake la kutumia umeme. Vile vile Elon Musk kwa sasa hivi anashikilia rekodi ya kuwa tajiri bora, mwanasayansi mwenye hela nyingi hapa duniani, kwa sababu Elon Musk huyu kwa sasa hivi ndiyo mwanasayansi tajiri na vile vile anashikilia rekodi ya kuwa mtu tajiri duniani kwa kumshusha Jeff Bezos, Bill Gates na wengine wanaomfuatia chini. Elon Musk huyu baada ya kuhojiwa na jarida kubwa la Fox, yeye alisema hii yote ilikuwa ni ndoto yake na aliamua kutimiza mambo haya kwa sababu yalikuwa yapo katika mzunguko wa maisha yake. Elon Musk licha ya kugundua vitu hivi tu, kuna vitu vingine kibao ambavyo amevigundua kama kuwepo kwa roboti Sofia, kugundua uwepo wa aliens, kuthibitishwa ambao mtu mwingine usua maneno ambao mtu mwingine anaweza kuamini bila ya kuambiwa kwa maneno. Vile vile Elon Musk kwa sasa hivi anaamua kufungua kampuni mpya. Kampuni hii itajihusisha zaidi kwa uchimbaji wa gesi na madini. Yaani anaamua huyu sasa hivi kugundua madini ambayo yatatengenezwa, sio tena kuyachimba, yatatengenezwa kupitia katika kampuni zake. Hii yote Elon Musk anafanya kuweza kuithibitisha dunia kuwa kuna vitu ambavyo vipo binadamu wanaweza kuvifanya licha ya kuwa.
Kwa katika hali yoyote ya kimaisha. Elon Musk kabla ya kuwa tajiri yote huu, yeye alikuwa mtoto ambaye anaishi maisha ya kawaida sana, ila baada ya kwenda Marekani akaamua kuanzisha kampuni yake licha ya kutokuwa na ndugu katika mji wa Marekani. Usisahau kushare na kusubscribe chaneli yetu ya Ally Boco TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Tunakupenda ndugu mtazamaji wa Ally Boco TV. Timiza ndoto zako.